Wa kike na kiume, tusiwabague. Tuna tabia moja ambayo ilikuwa inajenga sifa mbaya ya mkoa wetu, ilikuwa inatia aibu. Mimi nakumbuka nikiwa Dar es Salaam, jamaa zangu majirani wanakuja jioni kunitembelea, eti samani, tutafutie binti wa kazi kwenu. Yaani sisi kwetu kazi yetu ni binti wa kazi tu. Si dharau hizo? Sio dharau hizo? Yaani kwetu sisi tutoage sisi mabinti wa kazi tu. Sasa ni lazima tuweke ukuta, ni marufuku kwetu kuwa sehemu ya kupata mabinti wa kazi. Huku watafute madaktari wanawake, watafute wauguzi wanawake, watafute mainjinia wanawake, watafute watu wenye taaluma mbalimbali, wahasibu, wataalamu wa kurusha ndege na mambo kama hayo, ndio tunataka yatoke huku. Huku sio kwa kutafuta mabinti wa kazi, si ndio? Na wakufanya hivyo ni sisi, tuhakikishe mabinti na watoto wa kiume wote wanaenda shule. Historia inaonyesha mtu alikuwa anatafuta mabinti wa kazi Iringa kwa sababu mabinti wa huku ni waaminifu na watu wa huku waaminifu. Uongo kweli? Sasa kama mwaminifu, kwani hawezi kuwa mnesi mwaminifu? Kwani hawezi kuwa daktari mwaminifu? Kwani hawezi kuwa injinia mwaminifu? Kwani hawezi kuwa rubani mwaminifu? Kwani hawezi kuwa katibu mkuu mwaminifu? Kwani hawezi kuwa mkurugenzi mwaminifu? Kwani hawezi kuwa mkuu wa mkoa mwaminifu? Kwani hawezi kuwa katibu wa CCM wa mkoa mwaminifu? Kwani hawezi kuwa mwenyekiti mwaminifu wa halmashauri? Hawezi kuwa na nafasi yoyote ile akawa mwaminifu? Huo uaminifu tuutumie kama daraja la kufanya mambo ya msingi kwa kuwasomesha watoto vizuri. Tuachane na hii eti mtoto wa kike kazi yake ni ya usgelo. Hapana. Na huku sasa hivi kwenye elimu performance iko juu kabisa. Uongo? Sasa watoto tusiwakatishe eti tunapeleka wakahudumie wengine, kwani sisi hatutaki watuhudumie wengine pia? Tuwaandae na wao wahudumiwe kutoka kwingine, si ndio? CCM oye! Hiyo ndio mambo ya msingi. Lazima tufike mahali tufute utamaduni unaotudhalilisha kwamba eti house girl Iringa, marufuku. Wote tuseme marufuku. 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 Mwisho leo. Mwisho leo. Mtoto akienda kufanya kazi za ndani atakutumia 20,000, 30,000 mzazi. Lakini akisoma ana uhuru wa kusema mzazi wangu nataka ukae kwenye nyumba ya namna hii. Uongo kweli? Hatuna watoto ambao wamefanya.
Serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kwamba watoto pia wanapata lishe bora ili waweze kuwa viongozi wa Tanzania na wataalamu wa baadaye. Watoto wakizaliwa wana siku zao 1000 za kuweza kukua. Mnajua hiyo eh? Watoto wakizaliwa anatakiwa siku 1000 aweze kukua vizuri ili ubongo na wenyewe ufanye kazi sawa sawa. Tunataka mainjinia, tunataka madaktari, tunataka wataalamu watakaotujengea madaraja, reli na kila kitu. Tuwape lishe iliyo bora ili ule udumavu uondoke, au sio?
Hii ndiyo Patrick Mission High School, mabingwa wa masomo ya sayansi, matokeo ya kidato cha 4 mwaka 2022. Pia mabingwa wa masomo ya biashara na masomo ya lugha na sanaa kimkoa na kitaifa, kidato cha 6 miaka 4 mtawalia.
Shule imeshika nafasi ya 6 mkoa wa Dar es Salaam mwaka 2022. Imefaulisha kwa daraja la kwanza na la pili tu.
Pia imetoa wanafunzi watatu wa daraja la kwanza nukta saba.
Shule yetu tumeanza kutoa nafasi, tumeanza kutoa fomu za kidato cha 5 na kila Jumamosi tunafanya mitihani ya kujiunga kidato cha 5. Fomu zinapatikana Msimbazi Center duka namba 9. Shule yetu imetoa daraja la kwanza na la pili kwa matokeo ya 2022 na shule ikawa ya 7, lakini imetoa mtoto wa kwanza Tanzania nzima, imetoa mtoto wa tatu Tanzania nzima masomo ya biashara, lakini imewahi toa mtoto wa 7 Tanzania nzima katika masomo ya lugha na sanaa. Tunawachukua watoto wote wa michepuo ya biashara na michepuo ya lugha na sanaa. Karibuni sana wote.